God bless you.
Kwingineko, waziri wa madini na uchumi samawati Ali Hassan Joho amesema kwamba wizara hiyo itatoa vibali vya uchimbaji wa madini iwapo madini hayo yatamsaidia mwananchi. Akizungumza wakati wa kikao na wadau kutoka kaunti ya Tana River wakiongozwa na gavana Dhadho Godhana, Waziri Joho ameongezea kusema kuwa kwa sasa na sheria na madhubuti za kudhibiti sekta ya madini kwa manufaa ya wananchi zinatengenezwa. Kwa upande wake, Gavana Godana ametaka swala la uhifadhi wa mazingira pia kupewa mkazo ili kukinga uharibifu dhidi ya maeneo ya utalii katika ukanda wa pwani.
Looking at it as a biodiversity in different things, then the need for conservation, biodiversity protection and ecosystem restoration programs, all of them were part of the discussion with our partners in Italy and the EU and the rest of them that we have today.
If you're mining copper, there are certain factors you would want to look at that will require you to invest more on prospecting or exploration, so that you know how much of copper do you have, how much of gold or zinc or silver or whatever it is you have, and then you make a decision what possibly could be more viable for an investment and better returns.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Aisee, asante sana kwa kutazama taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo endelea kutazama. Asante.